Hello guys, karibu tena kwenye channel yako ya Official Mina's Vlog. Leo bwana, nimekuja tena bado kuhusu mishahara. Leo nitazungumzia mishahara na kazi pia kwa watoto wa kike wanapataje wanaotaka kuja ughaibuni, sana sana Oman na Dubai. Kwanza mishahara kwa watoto wa kiume kwa level ya chini, maana sizungumzii professional kwa sababu nimesema huku ukija hata na elimu yako kama hautoelewa tafadhali rudi nyuma kwenye video zangu za nyuma utaelewa. Ukija na elimu yako, ukija hapa si kitu. Uje ufanye tena kozi, baadhi ya kozi hapa labda ndio utakuwa umeeleweka, umesoma hapa. Kwa hiyo mshahara kwa mtu wa chini, kwa sababu nizungumzia ukija hapa lazima kwanza ufanye kazi za chini, alafu baadaye utapanda. Kazi za chini kama zipi? Ndio nimezungumzia helper, hizo cleaner, warehouse na kadhalika. Lakini mshahara kabisa wa chini minimum wanaanzia ni dirham 1000. Dirham 1000, piga mahesabu, dirham moja sawa na 670 kama imepanda. 670, lakini mimi au tupige mahesabu ya 650 kwa sababu hizi zinapanda na kushuka. 650 piga mahesabu mara 1000. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mshahara unakuja kwenye kama 600,000 tufanye na nusu, mshahara wa chini kabisa. Wewe cleaner utalipwa pesa hiyo, wewe helper utalipwa pesa hiyo. Lakini kazi kunakuwa kuna kazi masaa 8. Kampuni nyingi wanaandika kazi masaa 8 ya lazima. Baadaye kunakuwa na overtime, lakini overtime pia inaandikwa ni lazima masaa 2. Kwa sana sana kazini unarudi saa 12. Mimi naekea kiwango cha kawaida. Kwa hiyo haijalishi ukaja huku umekutana siku kazi unarudi saa 2, lakini kiwango ni hicho. Kwa hiyo utapigiwa mahesabu overtime pale, unakuja kujikuta unapokea 700,000 au 700,000 na ngapi. Nazungumzia mishahara ya watu wa chini kabisa. Nitadadavua baadaye mbele, ukiwa na fani, ukiwa dereva, ukiwa nini, unalipwaje kwenye video inayofuata. Nakuja kwa watoto wa kike. Mtoto wa kike unaotaka kuja moja kwa unaotaka kuja kutoka Afrika kuja Dubai kufanya kazi kama za ndani. Dubai, Waarabu wa Dubai tofauti na Waarabu wa Oman. Mwarabu wa Dubai kama anakutolea visa kutoka Afrika, basi labda dada yako anafanya kazi hapa, ndugu yake madamu wako anataka kazi, anataka mtu ndo amwambie na mdogo wangu atakufanyia hivyo. Otherwise Waarabu hapa hawakai kutafuta watu kwenye maagent. Asilimia kubwa na experience ya hiyo. Japo inawezekana wapo wakawa wachache, msije akaja hapa akanifukua. Kile system ya Dubai tofauti na Oman. Oman ukitaka kazi, tafuta passport yako, nenda kwa agent. Mabosi wa Oman wanaenda wanachagua picha kwa agent, wanamtaka huyo, wanamtolea visa, wanagharamiwa visa, tiketi, kila kitu mpaka unafika. Gharama yako passport tu. Wewe na agent wako mtajua mnamalizanaje. Lakini Dubai sana sana mabosi wanaenda kuchukua watu maofisini. Kwa hiyo huku kunakuwa na maagent ambao mtu ana pesa zake, na hata mimi leo niko na pesa nikisema nataka ni agent na kwa agent. Nafanyaje? Natafuta wasichana Tanzania kama tayari tu nina mawasiliano na Waarabu wa huko au mabosi wa huko. Natafuta nani pesa yangu, natafuta wasichana Tanzania na wakatia visa mimi za matembezi. Na gharamia tiketi, wanafikia kwangu, watafikia kwangu, watakula pale, Waarabu watakuja kuchukua wasichana kwangu. Ndio mara nyingi inakuwa hivyo. Na Waarabu wa hapa au mabosi wa hapa hawataki sana mtu mgeni. Otherwise kama mtu mgeni basi wewe unaongea vizuri sana English. Kwa sababu sana Dubai kama Kiarabu kinaongeleka kwa Waarabu wenyewe ambao hapa hapa Dubai hawapati, wako pembeni ya mji kama Abu Dhabi, Fujairah, Sharjah. Wachache sana wanaobaki hapa. Kwa hiyo lugha inayotumika hapa sana Dubai ni Kiingereza. Kwa hiyo kama ukiwa unakuja kwa mara ya kwanza kwa sababu kufanya kazi hauna experience, basi wewe unaongea Kiingereza utapata. Otherwise anzia Oman. Mimi Oman siku zote naitaga ondo ondo mlezi wa wana. Oman msingi nguvu yako, Oman msingi afya yako. Lakini kama hujui Kiingereza, hujui kazi, utafundishwa. Hata mimi nimeanza kufanya kazi ndani Oman, mpaka sasa hivi nimekuja zangu Dubai, naendelea na maisha nyingine. Ukitaka kwenda Oman, kama nilivyokuambia, unachukua pasipoti yako tu kwa agent, anakutafutia mishe, kila kitu unagharamikiwa. Kule ukifika madam Oman umefika we, mara nyingi tukitoka Afrika hatujui kutumia mashine zao hizi, hatujui kutumia majiko, vitu vingi tu. Lakini unaamka na madam anakuelekeza mwanzo mwisho mpaka unaelewa, anakuja anakuachia kazi. Tofauti na Dubai. Dubai mama, ukija hapa ndio maana wanataka mtu mwenye experience, muda huo hawana. Wanataka wewe mwenye experience ambaye unajua kuongea, unajua kutumia hiki, unajua kutumia hiki, ukija unaingia kazini moja kwa moja.
Sijui umenielewa. Sasa mishahara ya watoto wa kike, mishahara, kabla sijaingia kwenye mishahara samani, ila pia Dubai kuna njia mbili za kuingia. Hiyo nimezungumzia njia ya kwanza, kama unataka kuingia na nani? Na agent. Kama unataka kuingia moja kwa moja kutoka wapi? Kutoka Afrika kuja hapa. Lakini nitakuja tena nitazungumzia kwamba kwa wale ambao tayari wako Saudia, wako Omani, wapo Qatar, wanataka kuja Dubai, tayari wana experience, wafanyaje ili waje hapa? Unajua kitafata nini? Stay tuned, subscribe, like, share, comment, eka notification on ili nikitupia tu video ya kwanza kupata ujumbe wangu na uwasambazia watu wengine, wasaidie watu wengine. Nataka niwasaidie walioko Qatar, Dubai, yani wenye experience ambao washawahi kusafiri pia. Hapo mara kwanza nilizungumzia kwa watu ambao wa kwanza kabisa wanataka kuja hapa. Wa pili tunakuja kwa watu wenye experience na mishahara yao. Nazungumzia tena kwa nyinyi ambao nilisema mnakuja agent na wakateni mnakuja mnauza, mishahara yao sana sana ni 1200 mpaka 1000 kama una nini. Lakini sana sana 1200 ambayo inasimama kwenye 750,000 huko ndio mishahara hiyo. Sasa nitakuja hapa kwa wenye experience na mishahara yao na wanafikaje Dubai. Bye best.